Mambo, unaitwa nani, course unafanya, jina yako, umri?
Poa sana. Naitwa David Kaput, nafanya social work and community development, 21 years.
Oh, hiyo social work ina ni mambo ya nini?
Mostly to do with the NGOs.
Oh.
Yeah.
So Kaput, tumesikiza story mingi hapa haswa colleges and the university stories to do with the sponsors, Mama Haria. According to you, unaelewa vipi?
So sponsors na Mama Haria. College life iko na a lot of pressure. Unaona? College life iko na a lot of pressure. Many people wanataka kufit in. Unaona? So unapata mtu anataka kufit in lakini hana tuseme hana hiyo pesa enough ya kufit in, unaona? Like the parties, the clothes, unacheki? Mtu anataka kuishi, anataka soft life haraka, unaona? Hataki gradual. Anataka amke siku moja ako Dubai. Anataka ambao mwenye atampeleka to these expensive hotels. Yani anataka soft life. Na pia vijana pia wanataka soft life na pia kuna Mama Haria ni vile tutasemaje? Ni vile vijana yao haijulikani sana. Iko mainly kwa the girl child. Yeah.
Yeah. So mfano sasa wewe maybe ushakuwa kwa relationship, demu wako akakuacha kwa sababu ya sponsor?
Ah, bado hajafika hapo.
Bado?
Yeah, bado.
Basi bado uko chini.
Ay, mimi.
Okay, sawa. Courses za sponsors na Mama Haria na hizo vitu.
Watu wengi watakata, but greed. Yeah.
Greed aje? Tuelezee zaidi kuhusu greed.
Unaona? Unacheki kile uko nayo haijatosha. Unaona? Unajua ni mzazi amekuleta hapa. Na amejaribu kukupea what he or she can. Unaona? Yenye anaweza. Unaona? So like badala ya kutosheka nayo unaona like azizi, I need more. Unaona? Kwa sababu unapata unatoka nje, uko na marafiki wako, unasikia ni aje, tunaenda party Malindi. Tunatoa 3000 each. Wewe kwa M-Pesa uko na 500 mbele nyuma. Si ndio? Na unakumbuka kwa club last week kuna mama alikuapproach. Uko na namba yake bado. What will you do? You'll make that call. Unaona? Mwambie ni aje, ulini approach last week na ni hivi na hivi na hivi. Kidogo kidogo ushapata mama kwa Haria. So you want to fit in, ni greed na peer pressure mostly, yeah. Unataka kufit in kwa maisha yenye bado huwezi manage.
So wewe kama Kaput, ni kitu gani ungependa kuambia vijana hasa watu wenye wako campus, kwa sababu hizi vitu zinatu affect sisi wenye tuko huku? Ni kitu gani ungependa kuambia haswa na management ya shule?
Kitu gani? Kitu gani naweza ambia?
Like an advice.
Ah, advice ya kuwapea. Naweza ambia tufanye be satisfied with what you have. Unaona? Just be satisfied with what you have. Haitakuwa kutoenda that trip, haitakuwa kutoenda that party, haitakuwa kutovaa those fancy clothes, those fancy shoes, haitakuwa kutotumia the expensive phones. Unacheki? Utakuwa tu sawa. So wakuwe satisfied with what they have. Wasi succumb to greed and yeah.
Sasa shukran kwa opinion yako. Tukutane tena siku ingine tukijaliwa.
Asante sana.
Hapo.